Naam, ilikuwa majira ya saa 11 alfajiri. Baada ya swala ya alfajiri, kijana Musa Ali Ali alikuwa akipita pembezoni mwa fensi ya waya ambayo inasadikika kuwa ni nyumba ya bondia Hassani Mwakinyo. Kijana Musa Ali Ali ni kijana ambaye anajishughulisha na shughuli za uvuvi wa bahari, lakini kwa siku hiyo alikuwa amepata deiwaka ya kwenda kufanya kazi ya kufukia nguzo za zege kwenye kiwanja kimoja. Kijana Musa Ali Ali kipindi yuko njiani kuelekea katika tenda hiyo, alipita katika nyumba ambayo inasadikika ni ya Hassani Mwakinyo ambayo ina fensi ya waya, na nje ya fensi hiyo kijana Musa Ali Ali alikutana na nazi sita, ambapo akiangalia ndani ya fensi kuna minazi, lakini nje ya fensi pia kulikuwa kuna minazi mingine ambayo haikuwa ndani ya himaya ya fensi hiyo. Kijana Musa Ali Ali alianza kuziokota nazi zile na kuziweka katika tisheti yake ambayo alikuwa ameivaa. Mara ghafla anapoanza kuondoka, wakaja watu wawili ambao inasadikika kwamba mmoja alikuwa bondia wa ndondi Hassani Mwakinyo, lakini mwingine inasadikika kuwa ni mfanyakazi wa bondia huyo. Wakamuuliza kijana, "Kijana, nazi hizo umezipata wapi?" Na yeye akajibu bila ya uoga, "Nimeziokota hapo chini." Basi bondia Hassani Mwakinyo alimwambia, "Basi leo umeakanyaga, ebu sogea hapa." Kijana kwa kuwa hakuiba na aliamini kwamba ameziokota, hakuogopa. Alikwenda akidhani labda kuna maongezi mengine yatazungumzika. Aliposogea, Hassani Mwakinyo alikuwa ameshika kishoka kidogodogo, ndipo alianza na kumjeruhi nacho katika eneo la kichwa, kisha akampiga mtama kijana yule akadondoka chini. Hassani Mwakinyo na kijana wake walimchukua kijana Musa Ali Ali na kumwingiza ndani ya fensi, lakini kwa wakati huo kulikuwa na mwanamke ambaye yupo ndani ya fensi. Inasemekana huenda ni mwanamke ama mke wa Hassani Mwakinyo. Alikuwa anamwambia bondia Hassani Mwakinyo kwamba kitendo hicho sitaki ukifanye ndani ya hii nyumba, tafadhali acha mara moja. Hassani Mwakinyo hakutaka kusikia, akamwagiza kijana wake, "Nenda akaniletee kisu changu," na ndipo kijana alikwenda kuchukua kile kisu. Aliporudi kumfikishia bondia Hassani Mwakinyo, Hassani alikitumia kile kisu kwa kumkata kijana Musa Ali Ali katika eneo lake la mguu. Kijana alianza kupiga makelele, "Utaniua, utaniua." Hassani Mwakinyo akuishia hapo, alikwenda kufungulia mbwa wake wapatao sita, ambapo walianza kumshambulia kijana yule kwa kumkwarua na meno pamoja na kucha. Walimpiga vibaya kijana Musa Ali Ali, Hassani Mwakinyo pamoja na kijana wake. Kijana Musa Ali Ali kwa kuwa alikuwa mwenyewe alipiga kelele nyingi sana, lakini kutokana na maumivu ya kulaluliwa na mbwa na kipigo alichokuwa anapigwa na Hassani Mwakinyo, alishindwa kabisa kuendelea kujitetea. Alijikuta anapoteza nguvu na akalala chini mithili ya mtu ambaye amefariki. Hassani Mwakinyo baada ya hapo hakuendelea kumpiga tena, aliondoka akiwaachia mbwa wawili wakiendelea kumshambulia kijana Musa Ali Ali. Kijana Musa anaeleza kwamba kitu ambacho yeye anakikumbuka baadaye alikuja kuona watu wawili ambao wamekuja, ambapo mmoja inasadikika kuwa ni mwenyekiti wa kitongoji hicho, huku akisema kwamba kijana amejeruhiwa vibaya, itabidi askari waje. Punde tu wakaja askari huku akisema kwamba kijana ameshafariki, tumpeleke hospitali, hali ya kuwa kumbe ni bado hajafariki. Wananchi wa mkoa wa Tanga wanasema kitendo hicho ambacho amekifanya Hassani Mwakinyo sio kitendo cha kiungwana kabisa, na wanahitaji serikali ichukue hatua kali juu ya kitendo kile, huku wananchi wakisema kwamba tukio hilo kwa Hassani Mwakinyo sio tukio la kwanza. Alishawahi kufanya tukio hilo kwa kijana mwingine akiwa anadai kuwa ni mwizi ambaye amekwenda kuiba nyumbani kwake. Na wananchi wengi ambao wametoa maoni yao walisema kwamba tukio hilo la kupigwa kijana Musa Ali Ali lilitokea mnamo majira ya saa 11 alfajiri, huku wakisema kwamba yule sio mwizi, kijana huyo sio mwizi. Lakini wengine wanasema kwamba majira ya saa 11 alfajiri, kama kijana ni mdogo, je, anafanya nini katika mazingira ya fensi ya Hassani Mwakinyo?
Kwamba kuna baadhi ya watu wanakuwa upande wa Hassani Mwakinyo wakisema kwamba huenda kijana kweli alienda kwa nia ya kuiba, lakini wengine wanasema kwamba yule kijana ni mtafutaji na yuko kwenye harakati zake za kujitafutia. Siku hiyo alikuwa anakwenda kufanya mishe zake, na wengi wanamfahamu kuwa kijana huyo anajishughulisha na shughuli za uvuvi. Na katika nyumba ya Hassani Mwakinyo ukishamaliza fensi ya waya, baada ya minadhi kadhaa ambayo iko pembeni, kuna ufukwe wa bahari. Kwa hiyo moja kwa moja ambao wanamfahamu kijana Musa Ali Ali waliamini kuwa alikuwa anapita kwenda katika shughuli zake za uvuvi na sio mwizi kama ambavyo Hassani Mwakinyo amedhania na kumjeruhi vibaya. Hivi sasa wananchi wa mkoani Tanga wengi wao wanasema serikali imchukulie hatua kali Hassani Mwakinyo, ikiwemo na kuhamishwa maeneo hayo ambayo anakaa yeye na wananchi hao, kwa sababu huenda kesho na kesho kutwa atakuja kufanya tukio lingine kubwa sana ambalo litazidi kuwaumiza au litawaumiza mara 10 ya haya matukio kadhaa ambayo ameyafanya. Huku wananchi wengine wakisema kwamba tulivyomzania Hassani Mwakinyo sivyo alivyo, kwa sababu sisi sote ni mashabiki zake wazuri sana, hata akiwa katika mapambano yake ni watu ambao tunamwombea sana dua, lakini kwa vitendo hivi ambavyo anavifanya Hassani Mwakinyo, huenda kutokana na uwezo wake wa kupigana vinazidi kutunyong'onyesha. Kwa hiyo tungeomba serikali imchukulie hatua kali Hassani Mwakinyo, ikiwezekana na kuhamishwa eneo hilo, aende akaishi hata msituni. Hatuhitaji tena kumwona Hassani Mwakinyo katika maeneo yetu, la sivyo tukio lolote litakalotokea kutoka kwa wananchi dhidi ya Hassani Mwakinyo, basi wananchi wasilaumiwe na serikali kwa jambo lolote, kwa sababu wamesema wanaweza wakachukua sheria mkononi ili na wao walipize yale machungu ambayo wanayapitia, kuwapoteza ama kuwahudumia kwa gharama kubwa ndugu zao ambao huwa wanaumizwa na Hassani Mwakinyo. Vipi upande wa Hassani Mwakinyo? Hassani Mwakinyo anasema sio mara moja, sio mara mbili nyumbani kwake kutokea wizi wa nazi na baadhi ya mifugo ambayo anafuga. Kwa hiyo haikuwa rahisi kwa yeye kuto kumjeruhi kijana yule Musa Ali Ali, kwa sababu mazingira ambayo amemkuta yalikuwa ni mazingira ya nyumbani kwake, na kwa vile alivyokuwa amevaa na furushi la nazi ambalo amelibeba, hususan na nyumbani kwa Hassani Mwakinyo kulikuwa kuna minazi. Kwa hiyo moja kwa moja Hassani Mwakinyo alijua yule ni mwizi tu. Kilichofuata ni kumuadabisha. Naam. Lakini Hassani Mwakinyo anaongeza na kusema kwamba yeye sio chizi na yeye sio mwenda wazimu. Kwa hiyo kile alichokifanya alikikusudia kweli, lakini kutokana na mazingira ambayo amemkuta kijana yule Ali Ali. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, hii ni TV yako pendwa ambayo inakuhabarisha matukio kadha wa kadha ambayo yanatokea katika jamii yetu kila siku. Habari za michezo na burudani, lakini pia habari za siasa na matukio mbalimbali huwa tunakulipotia hapa hapa World Trending TV. Nikukumbushe, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa, cha kufanya gusa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga kwenye familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, notification na update zote ambazo tunazifanya kila siku. Usisahau pia kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki wapate kujua nini World Trending TV tunawasogezea kila siku. Naam, wananchi wa mkoa wa Tanga wanasema wamechoshwa sana na matukio ambayo anayafanya Hassani Mwakinyo. Nini hatima ya Hassani Mwakinyo? Endelea kutufuatilia kwa taarifa zaidi.